Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes. Mambo ni poa sana bwana. Au kama bado hujasubscribe channel yetu, please tafadhali usisahau na usisite kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata updates zote zinazotoka kutoka kwenye channel yetu hii ya Bongo Feeds. Okay. Bwana, taarifa tuliyokuwa nao ni kuhusiana na msanii kutoka Konde Gangs. Tunazungumzia hapa Ibraah, msanii wa Harmonize. Ya mambo yameendelea kuwa poa, mambo yanaendelea kuwa safi. Yes, design fulani hivi katika pande zake hivi. Ya kilichotokea ni kwamba bwana, Konde Gang imepokea mwaliko kutoka kwa Burna Boy. Ikumbuke kuwa Burna Boy amekuwa na ushikaji wa karibu sana na Harmonize. Ya hii ni muda mrefu ya since toka pale alipokuwa yes, Wasafi na kipindi kile alipofanya collab la ile nyumba yake. Aha, sasa kilichotokea ni kwamba wamekuwa na ushikaji huo ya design hiyo mpaka today. Sasa Burna Boy amekuwa ni mtu muhimu sana kwa Harmonize na amekuwa akiendelea kumfuatilia Harmonize kuhusiana na ngoma na mambo fulani fulani hivi anayoyafanya. Yes, ukiachia mbali, yes, muziki wa Harmonize unasikika sana Nigeria na pande zote za dunia. Sasa kilichotokea ni kwamba Burna Boy ameamua kumwalika yes, Ibraah msanii wa Harmonize. Ya haijajulikana ni kwa sababu gani kubwa ambao ameamua kumwalika, labda anataka kufanya ngoma hivi maybe, au labda anataka kutoa support, au labda just kwa sababu ya ushikaji hivi kutengeneza, so we don't know, mimi na wewe. Lakini kilichotokea ni kwamba Burna Boy amemwalika Ibraah nchini Nigeria. So kilichotokea ni hicho. Harmonize amekwisha kuzungumzia kuhusiana na hilo swala kwamba Ibraah anahitajika Nigeria, so very soon atakuwepo nchini Nigeria. Ataonana na Burna Boy na kuna masuala ya yes vitu fulani hivi vitafanyika pande hizo, so I think kuna collab kubwa ambayo inakuja kati ya Ibraah na Burna Boy, so we don't know, lakini hii ndio habari iliyokuwepo kulingana na yes watu wa habari na taarifa zilizotoka kutoka kwa Harmonize. Ya kilichotokana ama kilichotokea ni hicho, so tunasubiria huo wito ukamilike. By the way, we don't know, pengine watatangaza ni lini Ibraah ataondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea yeah, hapo Nigeria kwa Burna Boy. Sasa yeah, mambo yanazidi kuwa poa. Nafikiri itakuwa poa sana na itakuwa hatua kubwa sana kwa Ibraah kuweza kufanya ngoma kali na Burna Boy. Yeah, we hope itakuwa hivyo. We hope watafanya ngoma kwa sababu sio issue ya kufika tu, na we hope atapewa support kubwa sana na Burna Boy kwa sababu Burna Boy ni mtu ambaye anafahamika zaidi, yes, pande nyingi zaidi kwa uwezo wake kuliko Harmonize. Yeah, ni kwa sababu ya masuala ya unajua music ya Nigeria, ni kwa sababu ya Kiingereza wanachotumia, alafu pia wana brand kubwa sana umeona, tofauti na Bongo TZ. Lakini by the way, Bongo amepenya katika pande hizo na kufahamika pande nyingi sana, so hii imetokea ni fursa kwa Ibraah, yes, kuweza kufika mbali na kupiga hatua fulani hivi, so big up sana kwa Ibraah.